Babu au babun ma yalbasu almuhrimu min athiyab. Huu ni mlango unaozungumzia nguo ambazo anavaa yule ambaye ametia nia ya ihram ya haji au umrah. Na hii tabwib musannif ameitoa kutokamana na kipande cha mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika hiyo hadithi huyo bwana aliyeuliza swali. Anasema musannif rahimahullah ta'ala, alhadithu الخامس عشر بعد المئتين، حديث 215، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قال يا رسول الله ما يلبس المحرم من الثياب. Kwa hivyo ma ni istifhamia. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلبس القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس خفين وليقطعهما أسفل من الكعبين ولا يلبس من الثياب شيئا مسه زعفران أو ورس. وفي البخاري ولا تنتقب المحرمة ولا تلبس القفازين. Anasema Abdullah ibn Umar anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja, qala, alisema. Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala anasema lam aqif ala ismihi, sikumjua huyu rajul ni nani, na tushaelezea nyuma sana masala ya الراوي المجهول في الحديث. إذا كان المجهول صحابيا فهذا لا يؤثر في صحة الحديث لأن جهالة الصحابة لا تضر. كذلك معظم الرواة لا يعتنون بذكر أسماء الرواة لأنه لا ينبني عليه حكم شرعي. Hakuna hukumu ya sharia itapatikana kwa kumjua nani aliyeuliza. Almuhimu ni kujua yale aliyobeba hadithi. Alikuja mwanamume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalbasu almuhrimu min athiyab, ni nguo gani ambazo anatakiwa kuvaa yule ambaye ametia ihram? Nguo gani anazoruhusiwa kuvaa mtu akiwa katika ihram? Angalia swali lilivyoulizwa na jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyojibu. Mtume aliulizwa alayhi salatu wassalam, ni nguo gani mtu akiwa kwenye ihram anaruhusiwa kuvaa? Kwa hivyo inavyotakiwa jawabu ni anatakiwa avae hii, avae hii, avae hii, avae hii, si ndio? Nikikuuliza mimi ni vyakula gani nimehalalishiwa mimi, umehalalishiwa chakula kadhaa, umehalalishiwa kadhaa. Sasa angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, Mtume kaligeuza jibu sasa. Hakujibu vile aliyouliza, kataja mavazi ambayo ni haramu kuvaa. Kataja mavazi ambayo ni bayana lahu anwa' al-athwab allati yahrumu ala al-muhrimi an yalbasaha. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yalbasu al-qumus, la yalbasu al-qumus. Al-qumus jamu qamis, jamu qamis ni wingi wa qamis. Na makusudio katika hii hadithi, kabla sijaanza makusudio ya hadithi, nini maana ya qamis? Fulana, kanzu, t-shirt, sio? Naam. Mimi nilifikiri utasema ni kanzu. Kamis ni kila nguo unaoivaa juu, kipande cha juu inaitwa kamis. Nguo iliyotengenezwa ambayo inaingia kwenye viungo hivi tulivyo navyo. Shingo ina mahali pake, mikono ina sehemu yake, na hii sehemu inastiriwa kwa kisehemu yake. Yani imetengenezwa kwa maumbile ya hii sehemu ilivyo ya juu, inaitwa kamis. Sawa? Kwa hivyo inaingia kanzu, shati, vest, t-shirt, kijibao, joho, juba lile na lingine koti, zote hiyo inaitwa nini? Kamis. Ni nguo inayovaliwa juu ambayo imeundwa kwa muundo wa hizi joint zilio kipande cha juu, kila kiungo kinaingia sehemu yake. Na makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja kamis ni kwamba kila nguo iliyoshonwa Ambayo imetengenezewa joint zake ambazo zinaingia mwili, hadha yahrum. Tumeelewana? Kwa hivyo aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yalbasu almuhrim, ni nini anachokivaa yule muhrim? Muhrim ni yule ambaye ametia nia ya kutekeleza ibada ya haji au umra au amechanganya zote mbili, na ile hali ya kutia nia inaitwa nini? Ihram. Kwa hivyo al-ihram huwa niyatu dukhuli fi nusuk, ni ile nia ya kuingia katika ile ibada. Imeitwa ihram kwa nini? Kwa sababu ukishatia ihram vile vile ukuwa ni halali kwako, vishakuwa ni nini? Ni haram. Kulikuwa na vitu ni halali wewe kuvifanya kabla ya ihram, lakini ukiingiza ihram yako kuna vitu vishakuwa ni haramu kwako kuvifanya. Mke wako sasa ni haramu, kupaka manukato ni haramu, kunyoa nyele ni haramu, kukata kucha ni haramu, kuvaa nguo iliyoshonwa ni haramu. Ndio kaitwa ihram, na yule mtu anaitwa muhrim, na ndiyo maana takbiratu al-ihram. Kwa nini imeitwa takbiratu al-ihram? Kwa sababu ukishakupiga takbir Allahu akbar, sasa mengi ambayo ulikuwa ni halali kwako sasa yashakuwa ni haramu. Ufai kuzungumza, ufai kuzunguka, ufai kula, ufai kunywa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tahrimuha at-takbir, sala kuhirimia kwake ni kupiga takbir, wa tahliluha at-taslim, kuwa sasa ni halali wewe kuyafanya yale ambayo yalikuwa yameharamishwa ndani ya sala ni kupiga salam. Tumeelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yalbasu alqumus, havai nguo iliyoshonwa ambayo imetengenezwa yenye kuingia viungo vya sehemu ya juu. Wala alamaim, kadhalika muhrim hafai kuvaa amaim. Alamaimu jamu imama. Imama, imama nini? Imama ni kilemba, si ndio? Al-isaba kwa jina lingine. Hapa imetajwa amama au imama, kwa hivyo haimaanishi kwamba ni kilemba tu, ni kumaanisha kullu ma yulbasu ala ar-ra's wa yulasiquha, kila chenye kuvaliwa kwenye kichwa ambacho kinagusa kichwa chako. Kunaingia nini hapo? Kofia ala ikhtilafi anwa'iha, tarbushi, naam, kepu, het, shimagh ile Hasan leo hakuvaa shimagh ile mswari, sisi tunaita mswari. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinagusa kichwa, mulasiq, talsaqu birras, fahadha la yalbasu almuhrim. Walidhalika yule muhrim aliyekuwa amehrimia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawaqasathu naqatuhu, akaangushwa na ngamia. Tulitaja hadithi nyuma, alikufa akiwa amepanda ngamia, ngamia akamwangusha akafa, hali ya kuwa yeye ni nini? Muhrim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? La tukhammiru ra'sa, msifinike kichwa chake, fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiyan, atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta nini? Talbia. Hata maiti vile vile amekufa akiwa kwenye ihram, kichwa chake hakifunikwi, anazikwa vile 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 alivyo, kwa sababu atakwenda kufufuliwa siku ya kiyama analeta talbia. Man mata ala shay'in bu'itha alayhi, mwenye kufia kwenye jambo atafufuliwa kwenye lile jambo aliyofia nalo. Kwa hivyo hafai kuvaa amaim, na tumesema hapo makusudio yake ni kullu ma yughatti ar-ra'sa bihi makhitan au ghayrahu, ni sawa ikiwa vazi lenyewe limeshonwa ama halikushonwa. Kitukua kibakuli ukakivaa, maanake kuna vile vikofia vya Kihindi msikiti wa Badala kule, si ndio Adil? Kuna vijibakuli special zile kama, yani ni vikofia vimetengenezwa kama vibakuli vya plastiki hivi. Hadha laysa makhit, hakijashonwa, lakini tughatti ar-ra's wa tulamisuha, inagusana na kichwa. Wala sarawilat, kadhalika hafai kuvaa sarawilat. Sarawilat, ahlul ilmi wanasema hii kalima Inakuja kumaanisha mudhakkar na muannath, yani tati alkalima mudhakkaran wa muannathan. Unasema hadha sirwalat au sirwal wa hadhihi sirwal, inakuja kwa maana moja, mudhakkar wa muannath. Na makusudio ya sarawilat huna huwa ma yulbasu ala asfali albadan, ni ile nguo inayovaliwa sehemu ya chini, yani nguo yoyote ambayo imetengenezwa unavaa joint, guu la kwanza linaingia na guu la pili linaingia kulingamana na maumbile ya hii sehemu ya chini iko. Kwa hivyo inaingia shoti, suruali ya ndani, suruali ndefu, pajama ambayo imetengenezwa kwa maumbile ya sehemu ya chini, ambayo imeshonwa kwa sehemu ya chini. Fahadha yahrum. Wala albaranis, kadhalika hafai kuvaa baranis. Albaranis jam'u burnus, burnus. Walburnus huwa kullu thawbin ra'suhu minhu, ni kila nguo ambayo kichwa chake kimeunganishwa na ile nguo yenyewe. Sijui kama mnaona watu wa kutoka Morocco, al-Maghariba, si mnaona? Naam. Kuna mmoja katika mashaikh wa Maghariba, Said al-Kamali na wengineo wa Maghariba, watu kutoka Morocco wana vazi lao, wanavaa ile kanzu imeunganishwa na kofia kabisa, kama vile jacket ambalo lina kofia yake juu uzio wakati wa baridi, si ndio? Sasa baranis ni nguo ambazo sahihi ni maarufu, ziko upande wa Morocco Maghrib. Ni kanzu ambayo imeshikanishwa na kofia juu yake kabisa. Wala alkhifaf, kadhalika havai khifaf. Alkhifaf jamu khuf, alkhifafu jamu khuf, ni wingi wa khuf. Khuf najua siku za baridi watu wengine wanavaa. Wa huwa ma yulbasu fi rijli min alahdhiya, ni zinazovaliwa katika miguu au ni nguo ya miguu. Maanake tunataja nguo sisi, ha? Ni nguo ya miguu. Wayakunu ila nisfi saq, inakuja mpaka nusu ya muundi. Khofu inakuja mpaka nusu ya muundi au chini kidogo. Na hapa makusudio ni kila vazi lenye kustiri mguu wako, kila vazi ambalo lenye kustiri mguu wako. Kwa hivyo inaingia nini? Buti, soksi na khofi na gumboot na zinazofanana ambazo zinastiri mguu. Tumeelewana? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa na taabiri, yani ataja kitu kimoja lakini makusudio yake ni vitu vingi. Kwa hivyo mwenye kutofahamu ya hadithi atasema zimetajwa zitu fulani, imekatazwa ni khufu, mimi nitavaa buti. Tumeelewana? Kwa hivyo hivyo ndivyo vitu vilivyokatazwa. Kwanza alqumus walamaim, sarawilat walbaranis walkhifaf, vitu vitano. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya istithna, akatoa baadhi ya mavazi katika haya mavazi aliyoyataja ambayo hayafai kuvaliwa. Kuna hali ambayo unaruhusiwa kufanya ikiwa zimetokea dharufu fulani. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ahadun la yajidu na'alaini, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba hakupata viatu viwili. Viatu vilivyokusudiwa hapa ni viatu ambavyo vinastiri baadhi ya mguu, sehemu ya nyuma iko wazi, champali, kubadhi, kubadhi la aina yoyote, bora lisiwe ni buti, inastiri mguu mzima. Yani kuna sehemu ya huku nyuma iko wazi ama sehemu ya juu iko wazi. Tumeelewana eh? Fa ana asema fa illam yajid na'alaini, kumaanisha yule aliyehirimia anaruhusiwa kuvaa viatu, bali ni sunna. Ahlul ilmi wanasema ni sunna mwenye kufanya ibada ya haji au umra akihirimia avae viatu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa viatu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikiwa kupata viatu vya kuvaa, falyalbas khuffaini, na vae khufu mbili zile zilizokatazwa nyuma, lakini kwa sharti walyaqta'huma asfala min alka'bayn, lakini nazikate chini ya macho ya maguu, iwe si khufi tena, sasa iwe ni nini? Ni viatu. Kwa Hivyo macho ya maguu yawe wazi. Ikiwa hukupata viatu vya kuvaa, tafuta khuf, kata ile macho ya maguu yawe yako nje yanaonekana. Wala talbasu min athiyabi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msivae nguo ambayo massahu shay'un min za'faranin au wars, msivae nguo ambayo imegusa za'faran au wars. Za'faran inajulikana, za'faran inauzwa barabarani, madukani hapa, watu wanatumia kupika mabiriani, sijui mapilau, wengine wanatengeneza wale ruqati wenye ruqya wanatengeneza kombe lile, sijui mnajua kombe, wanachukua ile za'faran waiweka kwa maji, kisha wanachukua kalamu, sijui ndio nini, kijiti, wanatoweza pale kwa ile maji ya za'faran, wanaandika zile ayat min alquran alkarim, ayat min arruqya, kisha wanampatia mtu ambaye ametaka kufanyiwa ruqya au anataka kusomewa. Na ni masala marefu, hatuna kuja kuzungumza masala ya hukumu yake, tutakuja kuzungumza masala yayo siku nyingine. Kwa hivyo za'faran ni nabtun, ni sampuli ya mmea, yusbaghu bihi wa yudha'u fi ba'd al-ashriba wal at'ima, ni sampuli ya mimea ambayo ukiweka kwa maji inatoa kala, inatumiwa vile vile kufanya sabgh, kupaka kala nguo, dyeing, masala ya dye, na baadhi ya watu wanatumia kwa kupikia vyakula na vinywaji. Fayuksibuha ta'man ladhidhan, chakula ukiweka ile inakuwa inashika tamu mzuri. Wa huwa min anwa'i atib, min atyabi anwa'i atib, ni sampuli ya manukato mazuri. Fathawbu almuza'far ay almasbughu biza'faran, haifai kuvaa nguo ambayo imegusa za'faran. Hapa imetajwa za'faran kumaanisha nguo yoyote ambayo unaipaka nini? Manukato, perfume. Perfume za sampuli zozote, ni body spray, ni haludi, ni miski, ni mafuta mazito, mafuta mepesi, kila aina ya mafuta. Tumeelewana? Lakin yajuzu an taghtasila bisabun, unaruhusiwa kufanya kuoga kwa sabuni, lakin takhtara sabuni ambayo kwamba sio sabuni ile kali ambayo inaacha athari katika mafuta, katika mwili wako, ili yote kukuweka mbali na nini, na ile taraf. Uwe ni mtu wa kawaida, so takhruj mutabadhilan, uonekane mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala warsun, vile vile usivae nguo ambayo imegusa wars. Wars vile vile ni sampuli ya nabt, ni sampuli ya mmea, una harufu mzuri, vile vile unatumika kudai, kutia kala nguo au kupaka yani manukato kama sampuli ya zaafaran. Vile vitu vitano tulivyovitaja, alqamis walamaim wassarawilat walbaranis walkhifaf, hivi vitu vitano ni khas kwa wanaume, khasun lirijal, wanaume ndio wamekatazwa hivi vitu. Kwa hivyo mwanamke anaruhusiwa kuvaa, kuhirimia katika nguo yoyote, madamat laysat mutabarrija, asiwe ni mutabarrija, nguo ambayo inasifu yani uzuri wake. Na hii ni makosa Waislamu wanawake wanafanya, wanakwenda kule wanavaa nguo za kimaajabu ajabu, buibui limembana, nguo imembana, kwenda kutia watu kwenye madhambi. Kwa hivyo inatakiwa mwanamke avae nguo anayotaka, lakini isiwe ndani yake kuna tabarruj wala tazayyun, kujipamba katika mavazi. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa. Kujifunika kichwa, mwanamke anavaa khimar. Kadhalik sirwal, anaruhusiwa kuvaa sarawil. Burnus, kichwa chake anaifunika. Wal khifaf kadhalik, khuf anaruhusiwa kuvaa, kwa sababu mwanamke miguu yake ni aura. Lakini lile la mwisho la kupaka manukato ni jambo wanaloshirikiana wanaume na wanawake. Almar'atu la tatatayyab, mwanamke hafai kuvaa manukato, kupaka manukato akiwa amevaa ihram, kadhalika mwanamume. Kwa hivyo ya mwisho anashirikiana, wa alla yalbasa thawban massahu za'faranun wala wars, nguo iliyopakwa manukato hafai mwanamke kuvaa na mwanamume wanashirikiana. Walil Bukhari, katika lafdhi ya Bukhari, wala tantaqibu almuhrimatu wala talbasu alquffazain. Hii inamuhusu mwanamke. Mwanamke akiwa katika ihram, la tantaqib, hafai kuvaa niqab. Na hapa yaonyesha wazi kwamba niqab zilikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu wanafanya mubalagha sana katika kupinga vazi la niqab, mpaka wanasema hili ni vazi la bid'a, halikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, halikuwako. Mwanamke akijistiri uso wake kuna ubaya? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ukirudi katika tafsir, Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba Allahu azza wa jalla amara nisaa almu'minin, amewaamrisha wanawake wa Kiislamu, idha kharajna lihajatin, wakitoka kwenda kutekeleza haja, an yadhribna bijalabibihinna min fawqi ru'usihin, wavae majilbabu kuanzia kichwa chao juu mpaka chini, na wasitoe isipokuwa macho yao tu, ili waweze kuona ile njia. Sawa? Lakini hiyo ikiwa ni nje ya ihram. Katika ihram mwanamke hafai kuvaa niqab. Ahlul ilmi wanasema ihramu almar'ati fi wajhiha, ihramu almar'ati fi wajhiha wa fi ta'attur. Ihramu ya mwanamke iko katika uso wake na kutojipaka manukato, yani zile sharia zake amewekewa ni hapo sehemu hizo na mikono miwili. Kwa hivyo mwanamke uso wake uweko wazi akiwa katika hali ya ihram? La, akiwa karibu na ajanib, ajnabi, ile ile mtandio wake ajistiri hivi, ule ule mtandio wake mathalan kama hii atajizuia anapopita karibu na ajanib. Kisha kupita ajanib akiwacha nyuma, anaweza kuacha uso wake akaendelea na safari zake. Ni hadithi Aisha ambayo tumesoma, kanat ihdana idha marrat birrijali sadalat ihdana jilbabaha au kama qalat, ilikuwa mmoja wetu tunapotekeleza ibada ya haji ya umra tukiwa katika ihram, anapolekeana na wanaume alikuwa akiteremsha ile jilbabu yake akijistiri hivi. Akishakupita walikuwa akiziteremsha zile jalabib, yani lile pindo la jilbabi. Kwa hivyo mwanamke hafai kuvaa niqab akiwa katika ihram, wala alquffazaini, wala hafai kuvaa quffaz. Quffazaini tathniyatu quffaz wa huwa shay'un yu'malu lilyadaini, ni vazi linalovaliwa, ni vazi la mikono, zaitwaje? Gloves, yeah? Gloves ni sawa, zimetengenezwa kwa ngozi, kwa kitambara au kwa madini mengine. Tumeelewana? Mara nyingi watu wanavaa zile kwa kujizuia baridi, na tutakuja kuelezea lau mtu mathalan ana dharura la baridi nyingi na huwezi baridi, ukawa wewe umeshaiharimia, inabidi uvae nini? Inabidi uvae gloves au uvae socks. Tumeelewana? Hukumu yake tutakuja kuelezea mbele ikiwa iko dharura biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo mwanamke akaongezewa, hafai kuvaa niqab wala hafai kuvaa gloves mbili.